Hivi ni mara ngapi nikukataze maswala ya kupiruka? Mimi naogopa, nashtuka. Nishakwambia kama unakuja mwanangu mzuri, pitia kwenye mlango ule. Mambo gani ya kupiruka? Unataka umekuja kwa niaba ya kunitoa roho yangu, si ndio? Wewe mambo gani ya kutaka kunichomoa nafsi lakini Kisoda?
Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu tayari babake na Karobo pamoja na Mdoli wameungana na wameweza kuwa na akili moja ambayo kwa sasa wanafikiria kwamba huyu aliyekuja hakuwa Kisoda mwenyewe. Yaani wanamaanisha kwamba wanasema huenda alikuwa ni Kizibo, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Hali hiyo ndio ambayo imeweza kusababisha moja kwa moja hata yule mganga mwingine ambaye wamekuwa wakishirikiana naye aweze kuja, ikiwa ni moja kati ya njia ya kuweza pia kuwaaminisha. Sasa ili swala inabidi liweze kufanikiwa, yani Sonia pamoja na Kizibo waweze kuungana pamoja, waweze kuhakikisha wanasaidia dawa. Sasa kama tulivyoona ni kwamba katika hatua ile ya mwanzoni kabisa, episodi za mwanzoni kabisa, wakati ule ambapo tuliweza kuona wakati wakifuatilia dawa ya kuweza kumponyesha miguu, kuna watu wengi sana ambao walioshiriki. Pia Kizibo pia aliweza kushiriki, lakini watu wengi sana ambao pia walikuwa na roho mbaya lakini walishiriki. Kwa nini tu? Kwa sababu ya kuweza kufanya jambo ambalo kuweza kutoa msaada. Sasa hiki pia kinakuja kutokea wakati huu ambapo pia inabidi Mdoli pamoja na Sonia waweze kushiriki. Sasa kuna vitu ambavyo wataahidiwa ili kusudi kuweza kufanikisha lengo hilo, kwamba ikiwemo swala zima la kuweza kuhakikisha wanapewa baadhi ya vitu, kupewa nini, lakini pia kuna nguvu za ziada ambazo zitasaidia kuweza kuhakikisha wanakubali mpango huu wa kuweza kutoa msaada, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa nichukue nafasi hii nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusia hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi, tukizungumzia vitu kadhaa katika hatua hii, lakini pia nikufahamisha vitu ambavyo vinakwenda kufuata. Kitu cha msingi tu hakikisha unakuwa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili, hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa kama tulivyoona mwanzoni kabisa, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipita hapa katika channel hii ya Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba hicho kitu hakiwezi kumpiga moja kwa moja, hakiwezi kumuumiza kwa sababu kumbuka, Kisoda ni mtu ambaye mwenye uwezo na ana nguvu nzuri sana. Sasa ndivyo ilivyo. Sasa ikabidi aweze kupata time, yani muda aweze kuelekea kuulizia mizimu kwamba je, ni nini hasa kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kuwaepusha au kuweza pia kusaidia swala zima la Mdoli ambaye amekuwa ni changamoto. Sasa kitu hicho kilifanyika na moja kwa moja ikabidi waweze kujadiliana, lakini wakulu wazee wa kaya, yani wazee wenyewe kwenye miti, wakasema kwamba haiwezekani, yani inabidi hilo swala liweze kufanyika, na mtu pekee ambaye ataongoza msafara huo kuweza kuelekea kule msituni ni mtu mmoja tu ambaye ni huyu ambaye ni Kisoda, ndiye mtu mwenye uwezo pekee wa kuweza kuelekea huko kuweza kuhakikisha anawapa msaada wa kuweza kuipata hiyo dawa, lakini lazima aweze kuambatana na wale wawili ambaye ni Sonia pamoja na mwenzake ambaye ni Kizibo, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wa Mdoli. Yani Mdoli ndio ambaye anawaza sana na haamini kwa namna moja au nyingine. Sasa tukiachana huko ni kwamba kwa sasa kuna maisha mapya pia, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni moja kwa moja ni Kizito. Kizito kwa sasa kajikuta kwamba kashafahamu kwamba kwa sasa yeye ni mwathirika wa gonjwa la ukimwi. Sasa cha ajabu ni kwamba mtu ambaye aliyemkisia sio kabisa, na isitoshe kama waliishi naye kabla ya Lemi, manake ni kwamba yule msichana yuko salama kabisa na hana shida. Sasa issue inayokuja ni kwamba kwa sasa kama unavyoona, swali kubwa ni kwamba pindi ambapo atakapokwenda kumwambia, katika hatua inayofuata pana nafasi ya kuweza kuona pindi atakapomwambia, basi atashangaa sana na Lemi ataonyesha unafiki wa kuweza kumnafikia kwamba anamuonea huruma na nini, anamjali, lakini pia atakuwa anajua kabisa kwamba huyu kajichanganya, kashachelewa, yani kajikuta kwamba ana mambo anayoyahisi Tofauti kabisa na jinsi ambavyo kwa upande wake yeye anaona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kimemlamba huyo ambaye ni Kizito, yani kimemlamba sana, yani matarajio yake yameenda mlama. Sasa hapa ni balaa zito kinoma noma. Kiufupi Lemi alichomfanyia, lengo zima ilikuwa ni aweze kumpoteza na kuweza kumuua, kutokana na namna ambavyo kama tunavyojua gonjwa hili jinsi lilivyo na namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo kiukweli ni kwamba ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati hayo yanajiri, lakini pia kwa upande mzima wa Fasheni pia na yeye anapitia maisha magumu sana, yani ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa wanahangaika sana kinoma noma, kwa sababu kila mti anaogusa unakatika. Sababu kubwa iliyomfanya aanze kumchukia sana Nasra ilikuwa ni huyu Salome, ambaye alijua labda kwamba kuna namna ambavyo wanaweza hata wakarudiana, yani kuna namna ambayo wanaweza karudiana. Sometimes ndio inavyokuwa, kuna wanawake ambao unakutana naye tu mara ya kwanza kwa sababu tu ya miaka iliyopita mlikutana na mliwahi kufanya kitu fulani hivi, hivyo inakuwa ni kitu ambacho kinawafanya basi muweze kujifikiria na kuweza kuona kwa sasa mnaweza mkarudiana au kufanya jambo ambalo kiufupi mmekuwa mkiliwaza. Sasa swala hili limemkuta huyu ambaye ni Fasheni baada ya kukutana na Salome kajikuta tu kidogo kapata gia mzito na nini, mwisho wa siku kaanza kumsahau kabisa Nasra, sahau kabisa walipotoka na nini, kitu ambacho kimeweza kusababisha Salome akumbuke kwamba kuna namna ambayo inakuwa ni kitofauti. Sasa hapa nataka nikupe elimu moja. Kuna muda ambao unakuta mmedeti na mwanamke halafu imepita muda fulani hivi mkapotezana, yule mwanamke akapata mwanamume wake na yeye akapata mwanamke mwingine. Sasa miaka ikapita, aidha yule mwanamke akaja akabadilika kidogo, akapatapata, yani akabadilika sana yani, halafu ukakutana naye, naye pia ushabadilika yani, halafu ukajikuta kwamba mbona kama kawa mzuri, ukajikuta ukimtamani na kuweza kuamini kwamba mnaweza mkarudiana na mkaa pamoja. Sasa ile first time ambayo mnakuwa mmekutana pale, basi mnaweza mkajikuta kwamba mnakuwa na chemistry moja, lakini mwisho wa siku baada ya siku kwenda, anakumbuka kwamba lakini huyu mwanamke aliniachaga, lakini mwanaume aliniacha na nikapata huyu mwanaume ambaye ana vitu vyake vya tofauti, kanisaidia sana, siwezi nikamwacha. Sometimes ile huruma na nini hivyo, anaona ni vyema asikubali kabisa kuingia kwenye mtego wake. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa, na hii imesha kunikuta mimi, ni balaa kinoma noma. Sasa kama ulivyoona mambo ni mazito, lakini pia kule kwa Sonia pamoja na huyu ambaye ni Sonia, huyu ambaye pia ni Kizibo, mambo ni mazito kwa sababu wanaonesha sintofahamu za kutofautiana. Sasa tuje katika hatua mwisho hivi kwamba ilikuwa ni muda ambao kwanza kabisa huyu Mdoli kapata wazo kwamba huenda yule aliyekuja sio kabisa alikuwa ni Kizibo. Sasa hilo wazo ndio ambalo limemchanganya sana kuweza kumtoa kwenye reli huyu ambaye ni Baba Karobo, na kujikuta akiwaza na kuweza kufikiria kwamba basi moja kwa moja huenda ni kweli na kilichotokea basi huenda kimeweza kusababisha moja kwa moja kuwe na utofauti ambao upo. Kwa hivyo hapo kilichojiri ni kwamba wamekuja kuwaweka sawa na kuweza kuambia ukweli wote kwamba kitu kilichotokea sio kabisa, na inabidi waweze kukubaliana na hali halisi ambayo iliyojiri. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network na huu ulikuwa ni uchambuzi. Basi tukutane hatua inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use.
For purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research, fair use is a use permitted by corporate statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu tayari babake na Karobo pamoja na Mdoli wameungana na wameweza kuwa na akili moja ambayo kwa sasa wanafikiria kwamba huyu aliyekuja hakuwa Kisoda mwenyewe. Yaani wanamaanisha kwamba wanasema huenda alikuwa ni Kizibo, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Hali hiyo ndio ambayo imeweza kusababisha moja kwa moja hata yule mganga mwingine ambaye wamekuwa wakishirikiana naye aweze kuja, ikiwa ni moja kati ya njia ya kuweza pia kuweza kuwaaminisha. Sasa ili swala inabidi liweze kufanikiwa, yani Sonia pamoja na Kizibo waweze kuungana pamoja, waweze kuhakikisha wanasaidia dawa. Sasa kama tulivyoona ni kwamba katika hatua ile ya mwanzoni kabisa, episodi za mwanzoni kabisa, wakati ule ambapo tuliweza kuona wakati wakifuatilia dawa ya kuweza kumponyesha miguu, kuna watu wengi sana ambao walioshiriki. Pia Kizibo pia aliweza kushiriki, lakini watu wengi sana ambao pia walikuwa na roho mbaya lakini walishiriki. Kwa nini tu? Kwa sababu ya kuweza kufanya jambo ambalo kuweza kutoa msaada. Sasa hiki pia kinakuja kutokea wakati huu ambapo pia inabidi Mdoli pamoja na Sonia waweze kushiriki. Sasa kuna vitu ambavyo wataahidiwa ili kusudi kuweza kufanikisha lengo hilo, kwamba ikiwemo swala zima la kuweza kuhakikisha wanapewa baadhi ya vitu, kupewa nini, lakini pia kuna nguvu za ziada ambazo zitasaidia kuweza kuhakikisha wanakubali mpango huu wa kuweza kutoa msaada, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa nichukue nafasi hii nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi, tukizungumzia vitu kadhaa katika hatua hii, lakini pia nikufahamisha vitu ambavyo vinakuvyokwenda kufuata. Kitu cha msingi tu hakikisha unakuwa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili, hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa kama tulivyoona mwanzoni kabisa, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipita hapa katika channel hii ya Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba hicho kitu hakiwezi kumpiga moja kwa moja, hakiwezi kumuumiza, kwa sababu kumbuka, Kisoda ni mtu ambaye mwenye uwezo na ana nguvu nzuri sana. Sasa ndivyo ilivyo. Sasa ikabidi aweze kupata time, yani muda aweze kuelekea kuulizia mizimu kwamba je, ni nini hasa kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kuwaepusha au kuweza pia kusaidia swala zima la Mdoli ambaye amekuwa ni changamoto. Sasa kitu hicho kilifanyika na moja kwa moja ikabidi waweze kujadiliana, lakini wakulu wazee wa kaya, yani wazee wenyewe kwenye miti, wakasema kwamba haiwezekani, yani inabidi hilo swala liweze kufanyika, na mtu pekee ambaye ataongoza msafara huo kuweza kuelekea kule msituni ni mtu mmoja tu ambaye ni huyu ambaye ni huyu ambaye ni Kisoda, ndiye mtu mwenye uwezo pekee wa kuweza kuelekea huko kuweza kuhakikisha anawapa msaada wa kuweza kuipata hiyo dawa, lakini lazima aweze kuambatana na wale wawili ambaye ni Sonia pamoja na mwenzake ambaye ni Kizibo, kitu ambacho ni kigumu sana kwa upande wa Mdoli. Yani Mdoli ndio ambaye anawaza sana na haamini kwa namna moja au nyingine. Sasa tukiachana huko ni kwamba kwa sasa kuna maisha mapya pia, hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni moja kwa moja ni Kizito. Kizito kwa sasa kajikuta kwamba kashafahamu kwamba kwa sasa yeye ni mwathirika wa gonjwa la ukimwi. Sasa cha ajabu ni kwamba mtu ambaye aliyemkisia sio kabisa, na isitoshe kama waliishi naye kabla ya Lemi, manake ni kwamba yule msichana yuko salama kabisa na hana shida. Sasa issue inayokuja ni kwamba kwa sasa kama unavyoona, swali kubwa ni kwamba Pindi ambapo atakapokwenda kumwambia katika hatua inayofuata, pana nafasi ya kuweza kuona pindi atakapomwambia basi atashangaa sana, na Lemi ataonyesha unafiki wa kuweza kumnafikia kwamba anamwonea huruma na nini, anamjali, lakini pia atakuwa anajua kabisa kwamba huyu kajichanganya, kashachelewa, yani kajikuta kwamba ana mambo anayoyahisi ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo kwa upande wake yeye anaona ni sahihi. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kimemlamba huyu ambaye ni Kizito, yani kimemlamba sana, yani matarajio yake yameenda mlama. Sasa hapa ni balaa zito kinoma noma. Kiufupi Lemi alichomfanyia, lengo zima lilikuwa ni aweze kumpoteza na kuweza kumuua, kutokana na namna ambavyo kama tunavyojua gonjwa hili jinsi lilivyo na namna mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo kiukweli ni kwamba ni balaa zito kinoma noma. Sasa wakati hayo yanajiri, lakini pia kwa upande mzima wa Fasheni pia na yeye anapitia maisha magumu sana, yani ni miongoni mwa watu ambao kwa sasa wanahangaika sana kinoma noma, kwa sababu kila mti anaogusa unakatika. Sababu kubwa iliyomfanya aanze kumchukia sana Nasra ilikuwa ni huyu Salome, ambaye alijua labda kwamba kuna namna ambavyo wanaweza hata wakarudiana, yani kuna namna ambayo wanaweza kurudiana. Sometimes ndio inavyokuwa. Kuna wanawake ambao unakutana naye tu mara ya kwanza kwa sababu tu ya miaka iliyopita mlikutana na mliwahi kufanya kitu fulani hivi, hivyo inakuwa ni kitu ambacho kinawafanya basi muweze kujifikiria na kuweza kuona kwa sasa mnaweza mkarudiana au kufanya jambo ambalo kiufupi mmekuwa mkiliwaza. Sasa swala hili limemkuta huyu ambaye ni Fasheni baada ya kukutana na Salome kajikuta tu kidogo kapata gia mzito na nini, mwisho wa siku kaanza kumsahau kabisa Nasra, anasahau kabisa walipotoka na nini, kitu ambacho kimeweza kusababisha Salome akumbuke kwamba kuna namna ambayo inakuwa ni kitofauti. Sasa hapa nataka nikupe elimu moja. Kuna muda ambao unakuta mmedeti na mwanamke halafu imepita muda fulani hivi mkapotezana, yule mwanamke akapata mwanamume wake na yeye akapata mwanamke mwingine. Sasa miaka ikapita, aidha yule mwanamke akaja akabadilika kidogo, akapatapata, yani akabadilika sana yani, halafu ukakutana naye, naye pia ushabadilika yani, halafu ukajikuta kwamba mbona kama kawa mzuri, ukajikuta ukimtamani na kuweza kuamini kwamba mnaweza mkarudiana na mkaa pamoja. Sasa ile first time ambayo mnakuwa mmekutana pale, basi mnaweza mkajikuta kwamba mnakuwa na chemistry moja, lakini mwisho wa siku baada ya siku kwenda, anakumbuka kwamba lakini huyu mwanamke aliniachaga, lakini mwanaume aliniacha na nikapata huyu mwanaume ambaye ana vitu vyake vya kitofauti, kanisaidia sana, siwezi nikamwacha. Sometimes ile huruma na nini hivyo, anaona ni vyema asikubali kabisa kuingia kwenye mtego wake. Kwa hivyo hivyo ndivyo inavyokuwa, na hii imesha kunikuta mimi, ni balaa kinoma noma. Sasa kama ulivyoona mambo ni mazito, lakini pia kule kwa Sonia pamoja na huyu ambaye ni Sonia, huyu ambaye pia ni Kizibo, mambo ni mazito kwa sababu wanaonesha sintofahamu za kutofautiana. Sasa tuje katika hatua mwisho hivi kwamba ilikuwa ni muda ambao kwanza kabisa huyu Mdoli kapata wazo kwamba huenda yule aliyekuja sio kabisa alikuwa ni Kizibo. Sasa hilo wazo ndio ambalo limemchanganya sana kuweza kumtoa kwenye leli huyu ambaye ni Baba Karobo, na kujikuta akiwaza na kuweza kufikiria kwamba basi moja kwa moja huenda ni kweli na kilichotokea basi huenda kimeweza kusababisha moja kwa moja kuwe na utofauti ambao upo. Kwa hivyo hapa kilichojiri ni kwamba wamekuja kuwaweka sawa na kuweza kuambia ukweli wote kwamba kitu kilichotokea sio kabisa, na inabidi waweze kukubaliana na hali halisi ambayo iliyojiri. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network na huu ulikuwa ni uchambuzi. Basi tukutane hatua inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu tayari babake na Karobo pamoja na Mdoli wameungana na wameweza kuwa na akili moja ambayo kwa sasa wanafikiria kwamba huyu aliyekuja hakuwa Kisoda mwenyewe. Yani wanamaanisha kwamba wanasema huenda alikuwa ni Kizibo, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Hali hiyo ndio ambayo imeweza kusababisha moja kwa moja hata yule mganga mwingine ambaye wamekuwa wakishirikiana naye aweze kuja, ikiwa ni moja kati ya njia ya kuweza pia kuweza kuwaaminisha. Sasa ili swala inabidi liweze kufanikiwa, yani Sonia pamoja na Kizibo Waweze kuungana pamoja, waweze kuhakikisha wanasaidia dawa. Sasa kama tulivyoona ni kwamba katika hatua ile ya mwanzoni kabisa, episodi za mwanzoni kabisa, wakati ule ambapo tuliweza kuona wakati wakifuatilia dawa ya kuweza kumponyesha miguu, kuna watu wengi sana ambao walioshiriki. Pia Kizibo pia aliweza kushiriki, lakini watu wengi sana ambao pia walikuwa na roho mbaya lakini walishiriki. Kwa nini tu? Kwa sababu ya kuweza kufanya jambo ambalo kuweza kutoa msaada. Sasa hiki pia kinakuja kutokea wakati huu ambapo pia inabidi Mdoli pamoja na Sonia waweze kushiriki. Sasa kuna vitu ambavyo wataahidiwa ili kusudi kuweza kufanikisha lengo hilo, kwamba ikiwemo swala zima la kuweza kuhakikisha wanapewa baadhi ya vitu, kupewa nini, lakini pia kuna nguvu za ziada ambazo zitasaidia kuweza kuhakikisha wanakubali mpango huu wa kuweza kutoa msaada, kitu ambacho kitakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa nichukue nafasi hii nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hakikisha kama mara yako kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi nikualike na nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha nikualike tuweze kuangazia uchambuzi, tukizungumzia vitu kadhaa katika hatua hii, lakini pia nikufahamisha vitu ambavyo vinakuwa kwenda kufuata. Kitu cha msingi tu hakikisha unakuwa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili, hasa kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Sasa kama tulivyoona mwanzoni kabisa, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipita hapa katika channel hii ya Bongo Movie Network, nilikufahamisha kwamba hicho kitu hakiwezi kumpiga moja kwa moja, hakiwezi kumuumiza, kwa sababu kumbuka, Kisoda ni mtu ambaye mwenye uwezo na ana nguvu nzuri sana. Sasa ndivyo ilivyo. Sasa ikabidi aweze kupata time, yani muda aweze kuelekea kuulizia mizimu kwamba je, ni nini hasa kiweze kufanyika ili kusudi kuweza kuwaepusha au kuweza pia kusaidia swala zima la Mdoli ambaye amekuwa ni changamoto. Sasa kitu hicho kilifanyika na moja kwa moja ikabidi waweze kujadiliana, lakini wakulu wazee wa kaya, yani wazee wenyewe kwenye miti, wakasema kwamba haiwezekani, yani inabidi hilo swala liweze kufanyika, na mtu pekee ambaye ataongoza msafara huo kuweza kuelekea kule msituni ni mtu mmoja tu ambaye ni huyu ambaye ni huyu ambaye ni Kisoda, ndiye mtu mwenye uwezo pekee wa kuweza kuelekea huko kuweza kuhakikisha anawapa msaada wa kuweza kuipata hiyo dawa.